Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Meli hii imeingia alfajiri leo tarehe 16 ikitokea bandari tofauti tofauti, lakini kwa mpaka inafika hapa imetokea Mombasa kuja Tanzania. Meli capacity yake, uwezo wa meli kubeba watalii au abiria 4700, lakini waliokuja kwenye meli hii mpaka sisi tunawapokea hapa kwenye bandari ya Dar es Salaam ni watalii 2210 na crew kama 1000 hivi na 11 walioko humu. Nikisema crew wale ambao wanafanya kazi humu ndani ya meli. Kwa hiyo unaweza kuona ukubwa wake. Lakini jambo kubwa kabisa la kihistoria ni kwamba hii meli ina urefu wa mita 294. Urefu wake hii meli ni mita 294. Sasa kuna mambo hapa ya kujivunia. Moja ni kwamba sisi tunafurahi kwamba kampeni ya Royal Tour inaendelea kuzaa matunda. Hawa watalii walioshuka wanaelekea Selous na katika vivutio vingine hapa Tanzania. Lakini sisi kama bandari tunafurahi kama ambavyo wao wenyewe wamefurahi huduma walioipata. Makapteni wetu mashuhuri kabisa wameenda kuichukua hiyo meli kule nje kuja nayo ndani kwa usalama wa hali ya juu sana. Kwa bandari ya Dar es Salaam, meli hii kwa urefu wake ndio meli ndefu kabisa kupokelewa. Na hapa kuna ya kujivunia kwamba maboresho tunayoyasema ya bandari ya Dar es Salaam kwenda kwenye kuchimba kina pamoja na ule mlango ndio tumeweza kupitisha hiyo meli. Na sisi matarajio yetu kuhudumia meli zenye urefu wa mita 305. Itatoka hapa itaenda Msumbiji, next port inaenda Msumbiji. Tutakaa nayo hapa na sisi tunaendelea kuimarisha ulinzi, na wao wamefurahia, hakuna tukio lolote mpaka hivi sasa lililotokea. Kwa hiyo nakushukuruni sana.
Kwa majina naitwa Captain Mwingamno, ni mkurugenzi wa huduma za meli na uratibu wa shughuli za kibandari, lakini pia ndiyo nahodha mkuu wa Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA. Leo hii kama mlivyoshuhudia, hii meli ni meli kubwa sana, meli yenye urefu mrefu ambao haijawahi kuja katika bandari yoyote ile ya bandari za Mamlaka ya Bandari Tanzania, yani TPA. Kwa hiyo leo tumeshuhudia meli hii kubwa ndefu yenye mita 294, meli ya abiria. Na bandari hii inahudumia meli za abiria, meli za mizigo ya kawaida na meli za kontena. Maboresho yaliyofanywa na serikali katika bandari hizi, especially hii bandari ya Dar es Salaam, tunakusudia kuingiza meli zenye urefu wa mita mpaka 305 kulingana na vipimo vya kitaalamu. Lakini wiki tatu zilizopita mimi na crew yangu, kwa maana kwamba na timu yangu ya marubani wengine na waendesha vyombo vile vya kusaidia meli na waongoza meli wa kwenye control tower, tulikuwa Ujerumani. Pale Ujerumani tulikuwa tunafanya simulation, tulikuwa tunafanya majaribio ya kupitisha meli kwenye mlango wetu huu ulioboreshwa. Kule tumeweza kuingiza meli mpaka za mita 350. Kwa hiyo nia yetu sasa, mbali na zile hesabu za ujenzi za mita 305 tutafika hapo, lakini pia tuna nia ya kuendelea mpaka kuingiza meli za mita 350. Tukifanya hivyo tutakuwa sasa tumeingiza bandari yetu ya Dar es Salaam, lakini pia bandari yetu ya Tanga na Mtwara kwenye ushindani wa kibiashara. Meli hii ilivyoingia kwa mara ya kwanza kabisa imeingia alfajiri sana kabla kujapambazuka. Kwa kawaida meli kubwa kama hizi huwa tunaziingiza wakati wa mchana, tunasema daylight. Lakini ilikuja na giza kidogo kwa sababu kulikuwa na mgonjwa, kulikuwa na wagonjwa hapo ndani, tukaona tuilete meli mapema. Katika giza hilo nimeweza kuingiza hii meli, sikuwa na shida yoyote kwenye huu mlango wetu. Kwa hiyo maboresho yaliyofanyika ni maboresho ambayo yametuletea tija.
Kwa maana meli imeweza kuingiza wakati wa giza kidogo, na meli na mita 294. Hiyo maana yake nini? Maana yake meli ya mita 305 sasa mchana hakuna tena cha kusuasua. Tunawakaribisha wateja wote, watumiaji wote wa bandari ya Dar es Salaam kwamba wakati wowote wanaweza kuleta meli za mpaka mita 305, kwa sababu kina kimeongezwa, upana wa mlango limeongezwa, gati zimeboreshwa. Wakati wowote pengine wiki ijayo au mwezi ujao tunategemea kupeleka meli kubwa kule kwenye bandari yetu ya Tanga ya mita 294 kama hii.
Mimi naitwa Damas Mfugale, mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Utalii Tanzania. Kwa niaba ya bodi pamoja na Wizara ya Maliasili na Utalii, kwa kweli tuna furaha kubwa kupokea meli hii kubwa, meli hii ya Norwegian Dawn. Watalii hawa ambao kwa kweli katika soko letu au zao letu la kimkakati wanafahamika kama ni watalii wa meli au cruise ship tourism, na ni zao ambalo tumekuwa ni la kimkakati katika sekta yetu ya utalii, na tunategemea katika kipindi cha mwaka mmoja au miwili tutaongeza idadi ya meli hizi kuja Tanzania. Kwa hiyo utalii wa meli utakuwa kwa kiasi kikubwa. Mnaweza mkaimagine watalii 2300 ni karibu ndege 5 mpaka 6 kwa wakati mmoja.
Hii kama inavyoonekana ni kiboko ya mifupa. Tunaelekea kwenye msimu wa Christmas na mwaka mpya. Wale mnaoenda kukutana na mama zenu, baba zenu, wazazi wenu, walezi wenu, wajomba zenu, mashangazi zenu, ndugu zenu wowote ambao wanaumwa mifupa walioko kule vijijini. Ukimpelekea hii kopo moja ya hii dawa ni kama umempelekea gari. Yaani kama umempelekea zawadi ya gari. Kwa sababu gari anatembea ameketi. Lakini hii kama alikuwa hawezi kutembea, anaumwa magoti, hawezi kuchuchumaa, akinyoosha magoti, magoti yake anapiga kelele kaka kaka kaka, yaani unakuwa umemtibu na ile ni gari, kwa sababu atatembea bila kushikilia tena fimbo, atatembea bila kuchechemea na atachuchumaa kama alikuwa chuchumai. Kwa hiyo hii ukimpelekea ni kama umempelekea gari. Kiboko ya mifupa ndiyo jawabu la mifupa yako, kiuno chako, magoti yako, pingili zako, shingo, mabega, viwiko vya mikono, kiboko yake hii hapa. Ya, mambo vipi unayenifuatilia hapa, niko kwenye maduka yetu ambayo tunauza vipodozi, lakini pia tunauza chakula. Watu wengi sana wamekuwa wakitamani kujua huu uji unafanya nini na unatengenezwa na nini. Huu uji unaleta afya kwa mgonjwa, kwa mtoto na kwa mjamzito. Kwa nini unaleta afya? Kwanza unaongeza sana hamu ya kula, lakini pia kuna wengi wanatamani kujua unga huu unatengenezwa kwa kutumia nini. Ukiuangalia hivi, hata unapopika jikoni, yani unachemka kama uji wa ulezi, lakini hauna ulezi. Huu ni unga ambao umetengenezwa kwa kutumia majani, magome ya miti, mizizi, mahindi lishe kidogo na ngano. Kwa hiyo ukiangalia unga wetu, kwanza harufu yake ni nzuri. Ukianza kunywa wewe mtu mzima, unaweza ukatamani kuendelea kunywa kila wakati. Lakini kwa wale ambao mnaandikiwa watoto wenu wanahitaji kupata lishe, tumia huu. Lakini kama unamuuguza mgonjwa, hakuna kitu kinachouma kama kumuuguza mgonjwa na kunywa dawa halafu apate hamu ya kula. Kwa hiyo tumia uji wetu wa Nifo Miracle Uji unaopatikana kwetu ili mgonjwa wako aweze kugain na zile dawa zisiwe zinampeleka. Ni Nifo Miracle Uji. Kuna kingine sasa, tumeshahudumia nao watoto ambao wamefika kwetu wakiwa na utapiamlo ambao umepitiliza kabisa. Lakini kupitia huu uji watoto wanaamka, wanakuwa na nguvu na wanakuwa na miili yao mizuri ya kuvutia. Sio kingine, ni Nifo Miracle Uji ambao unapatikana kwetu. Wewe unayenitizama unataka kuwa wakala, unaweza ukatupigia tukakuletea na ukauza wewe reja reja. Sisi tunakuzia bei ya jumla, unauza reja reja. Kila mfuko mmoja usishangae ukapata faida ya shilingi 5,000. Kwa hiyo unataka kuuza, tupigie simu 0759 665555. Nifo Miracle Uji, uji wa maajabu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.